Mtoto anaweza kulia usiku mzima, unawezekana umemlaza saa 4 lakini mpaka saa 5 anaendelea analia, mpaka kunapokucha anaendelea analia kama jinsi unavyoona video hii hapa. Lakini pia ni kwamba kuna mambo makuu ambayo yanaweza yakasababisha mtoto kulia wakati wa usiku au wakati wowote tu anaweza kulia. Kitu cha kwanza, mtoto anapolia kuna mambo makuu ambayo anatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza ni kwamba anaweza akawa ameshiba sana, maana yake kuvembewa. Hata wewe utakapokuwa umeshiba, maana yake umetumia chakula kingi mpaka sasa unasikia tumbo lako linaanza kuuma. Ndio sawasawa na huyu mtoto sasa. Huyu mtoto unapokuwa umemnyonyesha kupitiliza, maana yake anapolia tu unamnyonyesha, analia unamnyonyesha. Hii inaweza kapelekea mtoto wako moja kwa moja kuvembewa na kushiba kupitiliza. Sasa hii inaweza kapelekea moja kwa moja kupata maumivu makali ya tumbo na ukaanza kuona mtoto wako unapomlaza analia, unapomlaza analia. Unashauriwa ya kwamba mtoto kumnyonyesha, hebu mnyonyeshe mtoto kwa ndani ya masaa 2. Maana yake masaa 2 mnyonyeshe mtoto, hakikisha ameshiba kabisa, alafu masaa mengine mawili ndipo umnyonyeshe tena. Na ikiwepo amelia katikati ya hayo masaa 2, basi unatakiwa utafute njia nyingine ya kumnyamazisha, sio kumpa tena chuchu au maziwa aweze kutumia. Maana yake inaweza kumsababishia sasa usiku au wakati mwingine akaanza kuvembewa tumbo lake likaja kumsumbua. Sasa ikiwa mtoto wako anapitia changamoto hizi, hebu unaweza ukatumia njia kama hizo na zitakusaidia sana. Ni yule yule DR. KASSIM na Afya Mama na Mtoto, nimewasaidia watu wengi sana kuweza kutatua changamoto zingine za mbalimbali za uzazi, lakini pia changamoto za watoto.